Karibu tena mtazamaji. Wanasema baharini avumai ni papa na nyangumi, lakini wengine pia wapo. Kwa mfano huyu samaki mkubwa zaidi mtazamaji, aliyenaswa kwenye mashindano ya uvuvi katika tamasha za utamaduni za Lamu mwaka huu ni samaki aina ya jodari, yani yellowfin, na alipigwa mnada wa shilingi 50,000 pesa taslimu. Mtazamaji, mashindano haya yameonekana kuwavutia sio wavuvi pekee, ila pia wageni ambao walimiminika ili kuja kushuhudia kila aina ya samaki ambaye alitolewa baharini. Mwanahabari wetu Kevin Mutai hakuingia majini kwa sababu za kiusalama, lakini alikuwa ufukweni akisubiri samaki watolewe ndo aweze kupiga picha yeye na waina. Tutazame taarifa yao.
Takriban wavuvi 150 na maboti 46 walizama bahari kuu kushiriki mashindano ya uvuvi, zoezi lililoanza saa 8 alfajiri na mwendo wa dhuhuri. Samaki huyu aina ya jodari alifikishwa ufuoni na akawa mkubwa zaidi kati ya wote walionaswa.
Nilipofika baharini kama saa 1 hivi ndio naanza kutia mishipi. Ikifika saa 1:30, saa 2 nimeshikiwa na samaki.
Mohamed Swale anasema iliwachukua muda wa saa 3 kumtoa baharini hadi kwenye boti kwa sababu ya uzani wake wa kilo 87.
One of the biggest drawback is the cost of fuel. They could not go deeper. But we are delighted that the largest fish is 87 kilograms.
Ingawaje alikuwa mdogo akilinganishwa na jodari aliyekamatwa mwaka jana wa kilo 94, samaki huyo alipigwa mnada na mwenyewe kupokea shilingi 50,000 papo hapo. Ni shughuli iliyovutia wageni kutoka nje na hata ndani ya nchi.
Wageni wametoka sehemu tofauti tofauti, wana raha kubwa. Ile chakula ambayo imetengenezwa kitamaduni hapa ni chakula nzuri sana.
There is a lot of opportunities here for investment, for visit. We are going to encourage our people to come and to see Lamu and to enjoy Lamu.
Kuna changamoto zinazowakumba wavuvi ikiwemo uvuvi haramu,
Uvuvi huu umeharibu sana mazingira au kipato cha uvuvi sehemu ya ndani ya mwamba. Mashindano haya ni moja katika malengo ya kumwezesha mvuvi kutoka nje ya mwamba ili kuweza kupata samaki wakubwa, samaki wenye thamani zaidi.
We need to register fishermen officially, so they are properly identified, they are trained to use the right equipment.
matumizi ya vifaa visivyokubalika na hata mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa imesababisha samaki kuhamia maji makuu baharini Hindi.
Samaki wana shida shida kwa sasa hivi.
Sababu inaweza kuwa ni gani?
Sababu ni kulingana na hali za badilika za upepo sasa hivi. Baadaye kama Januari watapatikana, Februari watapatikana.
Kuna takriban wavuvi 5,000 kaunti ya Lamu, mashindano haya yakiendelea kuwavutia wengi zaidi ambao sasa wanatoa wito kwa serikali gatuzi kuwashika mkono ili kuwasaidia kuzama zaidi ya maili 200 kuwasaka samaki. Mashindano ya uvuvi ni mojawapo ya njia ya kukuza sekta hiyo, kwani ni kitega uchumi kwa kazi wengi katika kaunti hii ya Lamu.
Pia hapa Lamu tutaweka pia nafasi ambapo wavuvi pia watakuwa wanaweza kupata nafasi yao ya kuleta mali yao ifanyiwe processing, na unajua ya kwamba pia tunaweka special economic zone hapa Lamu ambayo pia itakuwa nafasi pia ya hiyo value addition na processing ya samaki ili tuweze kusafirisha.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Lamu.
Na mtazamaji kwa